Niko maeneo fulani hivi ya town town, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea katika interview ya Clouds FM kwenye Leo Tena, ambapo Diamond Platnumz ameweza kukiri kwamba kweli yeye ni baba mzazi wa mtoto Hamisa Abdul Latif na kufunga ule mjadala wa tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikivuma kuhusiana na uhusiano wake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo sasa hivi jibu tumekwisha lipata na amekuwa muwazi kabisa kueleza kila kitu kwamba kweli yeye ndio baba wa huyo mtoto na amekuwa akimhudumia karibu akimpa Hamisa ni child support karibu shilingi 500,000 kwa wiki. Lakini sasa problem ni kwamba Zari The Bosslady ambapo alikuwa akisikiliza pia hii show. Kama unakumbuka, kama umesikiliza interview, Diamond amesema kwamba alimueleza Zari kuhusiana na uwepo wa Hamisa Mobetto na kwamba wana mtoto na kwamba akawa amemsamehe. Lakini Zari amemwambia kupitia Snapchat, amemwambia Diamond kwamba ni muongo kwa sababu hakuwahi kumwambia kuhusu side chick huyo, na kwamba kitu ambacho amekifanya ni yani kama amemind hivi, na amesema kwamba anaweza hata akamchukulia hatua kwa sababu amefanya kile kitu kinachoitwa kwamba defamation of character, yani amemharibia wajihi wake ama ile sifa yake, na kwamba kile ambacho kimemfanya akae kimya katika situation yote hii ni kutokana na kwamba wana watoto na nini, lakini ana mengi sana ambayo hayajayasema na ameamua tu kukaa kimya kwa sababu anamheshimu, lakini amemwambia kwamba don't try me. Kwa hiyo ni kama vile amemind. Unaweza ukasoma hizo Snapchat ambazo zinapita hapo, ameandika kwa Kiingereza, lakini hii inaashiria kwamba Zari amemind na pengine sio kama vile Diamond amesema kwamba hakuna tatizo, kuna matatizo makubwa na Zari kwa kweli inaweza ikawa ndo mwanzo wa mgogoro mkubwa na pengine sijui itakuwaje, lakini kuna matatizo makubwa sana kati ya uhusiano wa Diamond pamoja na Zari. So subscribe kwenye channel hii ya SNS. Sauti iko tofauti kidogo kwa sababu niko maeneo ya town, lakini nimeona ni vizuri kama nikiwajulisha hicho. Bila shaka wengine wengi hampo Snapchat, hamjajua feedback kutoka kwa Zari. So subscribe kwenye channel ya SNS, mengi zaidi yanakuja, na tupia comment yako hapa kuweza kusema chochote kile ambacho kimetokea leo interview ya Diamond, kama umeisikiliza, kama bado sehemu ambayo amekiri ipo katika video ambayo imepita, lakini sasa hivi umesikia reaction ya feedback ya Zari. Weka comment yako hapo, una mtazamo gani katika story yote hii ambayo imeendelea leo tarehe 19, yes, 19 mwezi wa 9 mwaka 2017.